Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Wekeza Tanzania chini ya udhamini wa Benki ya Azania, mabingwa kabisa wa shughuli za kifedha hapa nchini. Huduma zote za kifedha zinapatikana kwa mabingwa hawa ambao hata sisi Wekeza Tanzania wanatuweka mjini. Ndiyo, sasa hiki sio tena kipindi, bali ni jukwaa ambalo litakuonyesha maeneo ya uwekezaji hapa nchini Tanzania, lakini vile vile litakuonyesha namna wawekezaji walivyowekeza na wanavyopata tija ya uwekezaji wenyewe. Sasa nikwambie wewe mwekezaji kwamba mlaji ama mteja ndiye ambaye anakupa maendeleo katika uwekezaji wako huo. Shughuli za malori ndo zenyewe hapa. Katika kumthamini ama kumthaminisha zaidi mteja, serikali ikaona iwekeze zaidi katika wakala wa vipimo, ndiyo, ili kuhakiki vifaa ambavyo vinaenda kupimia bidhaa yenyewe kwako wewe mteja. Na haitoshi zaidi, wakaamua waweke uwekezaji mkubwa wa kituo cha uhakiki wa vipimo katika mji wa viwanda, si mwingine bali ni Pwani. Hapa Misugusugu kipo kituo ambacho kinategemewa na nchi za Afrika Mashariki na nchi zote za ukanda wa SADC. Ndiyo, ni kituo cha uhakiki wa vipimo Misugusugu Pwani. Mimi ni Halid Gangana. Unavyoona haya maroli haya yote inabidi yapimwe na atafika hapa katika hiki kiwanda cha Misugusugu Pwani. Karibu sana, nikaribishwe na mwenyeji wangu hapa tuweze kuangazia tija ya uwekezaji wenyewe hapa, na nikutane na meneja wa kituo hiki Bwana Charles Mavunde. Bwana Charles, habari yako bwana?
Salama, habari bwana mwandishi.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Misugusugu.
Kituo cha uhakiki wa vipimo Misugusugu.
Sawa sawa, tumekuja tuone namna uwekezaji na tija yake hapa.
Karibu sana. Naam, naam, naam.
Sawa sawa, sasa tunaanzia wapi?
Kwa sasa tutaanzia hapa kwenye jengo la uhakiki wa matenki ya bebayo vimiminika.
Aha.
Naam.
Nyie mnaita vimiminika.
Naam. Ambayo
Lakini sana sana ni vile ambavyo vinapima mafuta sana sana eh?
Naam, naam, mafuta pamoja na mafuta ya kula na ya nishati.
Aya. Aha.
Naam.
Sasa kwa hiyo haya yote yanasubiri kwenda kupimwa.
Ya kuhakikiwa hapa kwenye majengo haya manne hapa. Majengo haya manne tunaingiza magari matenki manne kwa wakati mmoja.
Haya maroli ni ya Watanzania ama ni ndio hizo nchi za nyingine ambazo zinategemea hapa?
Malori haya ni mengine ni ya Watanzania, lakini mengine ya kutoka nchi za jirani.
Aha.
Kutoka Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda pamoja na Malawi.
Sasa roli hapa likija linakaa muda gani mpaka kutoka?
Ndugu mtangazaji, lori jipya kuingia, kuna malori mapya na malori ambayo tayari yako kwenye matumizi. Lakini kwa wastani dakika 30 mpaka 45.
Choma na chomoka.
Linakuwa limeshahudumiwa na anatoka kwa ajili ya kwenda bandarini kujaza mafuta.
Aha. Kwa kuweka sawa kidogo.
Naam. Naam.
Mnapima kimiminika, mnapima kifaa chenyewe.
Tunalipima tenki kama tenki. Tenki ni kipimo.
Ah.
Kwa hiyo tunalipima tenki kama kipimo ili anapokwenda kujaza mafuta na anapokwenda kushusha mafuta, wale wapokeaji na wasambazaji yale mafuta waweze kuhudumiana kwa kutumia vipimo vilivyo sahihi.
Kwa hiyo linapimwa tenki lenyewe kwamba ujazo wake ni fulani, ni kiasi fulani, ni sawa kabisa.
Linapimwa tenki lenyewe kwa kutumia maji. Naam, naam. Naam, naam.
Kwa hiyo maroli yote tunayoona yamepita hapa.
Naam. Yanapita yote, yote. Ingawa kuna vituo vingine ambavyo tunahudumia vya mikoani mbalimbali, kwa mfano kuna Mwanza, Iringa, Mtwara, lakini kwa kiasi kikubwa malori mengi matenki haya yanahakikiwa hapa.
Sawa, nitakuuliza maswali yote ambayo Watanzania wangetamani vile vile kuyafahamu.
Naam.
Na ulinzi hapa unakuwa ni mzuri eh?
Ulinzi uko vizuri, tunasuma JKT.
Suma JKT wapo hapa.
Wapo wanatoa huduma vizuri.
Wakali wenyewe. Safi kabisa.
Naam.
Aha.
Tunahakiki matenki haya kwa masaa 24 kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
Jumatatu mpaka Jumamosi.
Jumamosi ndio.
Okay.
Ndio.
Na hakuna muda maalum kwa maana hiyo yani.
Hakuna kwa hamna muda, mteja anaweza kuja tu muda wowote kulingana na jinsi anavyokuwa amepanga muda wake.
Aha. Aha.
Tunawapokea na kuwahudumia.
Sawa. Majengo makubwa haya.
Majengo makubwa kabisa.
Hem, nielezee ama tuelezee tufahamu.
Na majengo haya, kipindi cha kwanza shughuli hii tulikuwa tunaifanyia Ilala, mkoa wa Ilala.
Tuangalie pale. Aha.
Lakini baada ya kuona kwamba nafasi pale kidogo ni finyu na uhitaji wa wateja ni mkubwa, serikali taasisi iliamua kutafuta eneo kubwa kama hili. Kwa hiyo hapa tuna uwezo wa kuingiza matenki manne kwa wakati mmoja Yakatoka. Kwa wastani na uwezo wa kuhakiki mpaka matenki 60 mpaka 70. Wakati kule kipindi cha nyuma kati ya 2018 kushuka chini tulikuwa na uwezo wa kuhakiki matenki 8 tu pale ofisi ya wakala wa vipimo Ilala. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuje hapa, na kwa kweli wananchi wanahudumiwa kwa wingi na kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo kutoka 8 mpaka 60
Naam.
Kwa siku yanachomoka.
Kwa siku ndio Yanatoka.
Okay.
Naam.
Aha. Na hapa kimeanza lini rasmi?
Kituo hiki kimeanza rasmi mwezi Machi 2019.
2019.
Naam.
Sasa haya majengo manne.
Naam.
Ina maana kila moja linafanya shughuli aina moja ama ni hatua lazima upite majengo yote roli likija?
Majengo haya kwa swala la uhakiki wa matenki tunafanya kazi moja. Matenki yaliyopo juu ambayo yanajaza maji kwenye matenki haya yako ya aina moja katika matenki yote, majengo yote manne.
Aha.
Lakini katika majengo kuna shughuli mbalimbali pamoja tu na kujaza maji kwa ajili ya kupata kipimo sahihi cha tenki, lakini kuna shughuli mbalimbali za kuweza kuweka alama kwenye fimbo ambazo zinatumika kwenye vipimo, lakini pia kutoa nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kumpatia mteja baada ya uhakiki.
Aha. Kwa hiyo mnatumia maji katika kupima, si ndio?
Tunatumia maji katika kupima ujazo wa matenki, na ambacho ni njia sahihi ambayo imeruhusiwa kimataifa.
Kimataifa.
Kwamba kutumia maji katika kupata ujazo wa matenki ni kipimo, ni njia sahihi kabisa ambayo inatuwezesha kupata kipimo sahihi.
Sasa matenki yenyewe hayaendi kujaza maji, yanaenda kujaza mafuta. Hakuna shida hapo?
Hapana shida, kwa sababu kinachoangaliwa pale ni kwamba tenki linajazwa maji na mafuta pia yatajazwa kwa mfumo ule ule.
Sawa sawa.
Naam.
Zipo idara tofauti hapa ndani.
Ziko idara tofauti. Lakini kwa wakaguzi wa vipimo wapo wanaume, lakini pia wako wanawake.
Wapo wanawake.
Naam.
Hatua ya kwanza kabisa ni ipi roli likija?
Hatua ya kwanza, lori likija linakaguliwa na mkaguzi pale kuona kwamba linatimiza vigezo vya kuweza kuhakikiwa kama kipimo, kwamba bodi lake liko vizuri, halijabondeka bondeka, lakini na muundo wake wa ukifanya kama kipimo uko sawa. Likishatoka pale limepita ile hatua, litakuja sasa kwenye majengo hapa ambapo sasa kuna vipimo juu ambavyo vina ujazo mbalimbali ambavyo tunajaza maji, tunaita ni mitungi au provers za ujazo kuanzia lita 50 mpaka lita 2000.
Ndio.
Kwa hiyo itategemea na mteja anahitaji kwamba vyumba vya tenki lake vijazwe kwa ujazo wa kiasi gani. Lakini mara nyingi tunaanza kwa ujazo wa 500 au 1000 kwenda juu kulingana na ujazo wa tenki uliopo.
Wateja ambao wanakuja hapa ni wale ambao wanakuja mara ya kwanza tu ama wapo ambao wanarejea tena?
Wote wa aina zote wanakuja. Wale ambao matenki yao bado ni mapya wanatakiwa kwa mujibu wa sheria walete matenki kabla ya kwenda kujaza mafuta au kujaza kimiminika chochote. Lakini pia wale ambao wanajirudia, kwamba kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura 340 inamtaka mwenye kipimo kila baada ya miezi 12 kuleta kipimo chake kwa ajili ya uhakiki tena.
Ndio Na mkifanya ukaguzi huko, watu wanakuja hapa mara mbili mara tatu?
Wanakuja kwa kweli.
Na mnashirikiana bila shaka na
Wanakuja. Tunashirikiana na taasisi mbalimbali za serikali Katika ukaguzi, jeshi la polisi, lakini na idara nyingine kuangalia kwamba namna gani mwitikio wa sheria uko.
katika ukaguzi huo. Vipi sasa, vipi wale wa mataifa mengine? Ni mara moja tu labda kwa sababu ametoka bandarini itabidi apite hapa, ama hata baada ya kufanya kazi kwa mwaka mzima huko kwa mataifa yao wanakuja kwenye kituo hiki hiki au wanaenda kumaliza kwenye mataifa yao?
Sheria ni ile ile kwamba kila baada ya miezi 12 anatakiwa kuhakiki kipimo chake. Na kama tenki bado jipya anatakiwa kulihakiki kabla hajaenda kujaza mafuta au kimiminika chochote.
Bana, mna eneo kubwa sana hapa nyinyi.
Ni kweli ni kubwa, ni hekta 4.2.4 za ukubwa wake.
Hongereni sana. Sasa naona kuna mashimo, mashimo nayo ni ya nini?
Ndugu mtangazaji, haya ni kwa ajili ya mashimo, haya ni kwa ajili ya kushushia maji baada ya kwamba ili tusipoteze maji na maji haya yatumike tena na tena. Basi baada ya kwamba tenki limeshahakikiwa pale ujazo wake, limejazwa maji, maji yale yanakuja yanashushwa kwenye mashimo haya.
Maji haya yakishashushwa hapa yanashuka kwenye tenki kubwa.
Zamani anasema mwaka 2019 uliniambia ilikuwa takribani magari 8 tu ama maroli 8 tu, lakini safari hii ama kwa kipindi hiki kituo hiki kinahudumia magari 60 kwa siku.
Naam.
Umeona uwekezaji mkubwa huo na watu wakiendelea kunufaika hiyo. Sasa ukiacha mbali masuala ya maroli, kuna kitu gani kingine ambacho pena mnafanyia kazi hapa?
Naam. Hatuhakiki ujazo wa malori tu, wa matenki tu, lakini pia tuna shughuli nyingine mbalimbali. Kama unavyoona hapa mbele tuna hakiki dira za maji. Tukipokea dira za maji tunazihakiki, lakini kikubwa ambacho wakati mwingine unapata ni kwamba unabaini kuna dira zingine unakuta zinavuja.
Ipo changamoto kubwa sana kwa baadhi ya watumiaji hususan huduma za maji wakilalamika mita nyingine kuwafanyia hujuma.
Naam.
Sasa wakala wa vipimo ndio imekuja na suluhisho hilo. Kwa hiyo hautakutana na mita yoyote mtaani ambayo inaleta longolongo labda kukuzidishia bili na nini. Kwa hiyo itapita hapa.
Naam. Naam.
Ukiona hiyo ambayo inaleta longolongo basi ujue haijapita hapa. Sasa wewe unapambana na sheria za serikali, kwa nini usilete mita yako hapa kwanza ikahakikiwa, alafu uende ukauza huko ili watu wa enjoy huduma yako.
Naam.
Sasa ndio tunaelekea ndani kwenye mitambo yenyewe.
Naam. Karibu sana kwenye jengo la uhakiki wa dira za maji.
Sawa. Ndio jengo la dira za maji.
Naam. Karibu sana.
Dira za maji ndio mita kwa watu wengine wanafahamu hivyo eh.
Ndio mita, ndio.
Ndio tunaingia kwenye mtambo wenyewe.
Karibu. Tunaingia sasa kwenye mtambo wa kuhakiki dira za maji wa kidigitali.
Sisi kule kwetu tuna studio tunaita TX.
Naam. Kama unavyoona ndugu mtangazaji,
Bwana jamani, mambo vipi?
huu ni
Mko vizuri?
mtambo kwa ajili ya uhakiki wa dira za maji wa kidigitali, ambao kama unavyoona dira 10 zimefungwa kwa wakati mmoja kwa ajili ya kuhakikiwa. Zikishakuwa tayari zimehakikiwa, zinafungwa siri ya serikali kwa ajili ya kulinda mwananchi au yoyote asiweze kuchezea vipimo ili ziweze kutumika kwa usahihi.
Kwa sasa zile dira za maji zinakuja zinapimwa hapa. Kwa hiyo mnapata kutoka kwenye mamlaka husika ama kwa mteja ambaye anaenda kuuza hizo kwa dira za maji kwa wananchi ama kwa wateja.
Naam, dira za maji kwa wananchi. Lakini mara nyingi dira za maji zote ni kwamba zinauzwa kwa mamlaka, mamlaka ndio inaenda kuwafungia wananchi kule. Sasa hivi tunaelekea kwenye jengo la uhakiki wa mita za umeme. Naam.
Tuingie ndani.
Karibu sana. Karibu ndugu mwandishi kwenye jengo la uhakiki wa mita za umeme.
Okay.
Kama ilivyo kwamba uwekezaji katika sekta hii ya nishati, serikali imewekeza mitambo hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya nishati ya umeme kwa kutumia vipimo sahihi.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa humu ndio mita zinapowekwa, kwa sababu nimeona baadhi ya mita chache humu eh.
Naam, hizi ni baadhi tu ya mita chache, lakini kama unavyoona benchi hili hapa lina uwezo wa kuhakiki mita za umeme 20 kwa wakati.
Mtu mmoja mmoja binafsi anaweza akaja akaleta mita yake.
Hapana. Hapana. Ni zile tu ambazo zinakuwa zinaingia kwenye mfumo wa matumizi ya shirika la umeme. Naam, mara nyingi.
Sawa sawa. Naona wataalamu nao hapo, maengineer eh?
Ndio. Hawa ni wakaguzi wa vipimo ambao ni wataalamu kwa ajili ya uhakiki wa vipimo mbalimbali vikiwepo mita hizi. Kama unavyoona hapo wanaendelea na shughuli kuhakiki mita kwa ajili ya matumizi kwa wateja.
Siwezi kuona hata moja hapa mtaalamu.
Zipo hapa.
Bofya bofya hata moja hivi tuone hapa. Kweli yaliyosemwa yanatendeka?
Yeah, naam.
Sije kama maneno hapa bwana, kwa sababu Wekeza Tanzania amekuja tu washe washe.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Tuone hapo.
Tuone kwa macho.
Kwa baada ya kubofya huko na kwenye kompyuta kule majibu yatatoka pale.
Ya, majibu yatatoka kule
Yanachukua muda gani majibu kutoka? Kama takriban dakika 5 hivi. Bwana, huu ni uwekezaji mkubwa kabisa uliofanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba mita nazo za umeme zinapimwa kabla hazijaenda katika matumizi ya pale nyumbani ama sehemu nyingine ama viwandani vile vile.
kwenye matumizi ama viwandani.
Kwa hiyo TANESCO ni wadau wakubwa sana wa wakala wa vipimo hapa, wanahakikisha kwamba wanaleta hizo mita zinapimwa na mnapima moja moja.
Naam. Naam, naam. Tuna hakiki moja moja kwa sababu kila mita inajitegemea.
Na hakiki moja moja.
Inafungwa nyumba hii, inafungwa nyumba hii, inafungwa kiwanda kile, kinafungwa kiwanda kile, au sehemu ya biashara hii na ile tofauti. Kwa hiyo mita moja moja.
Hakuna box ambalo lina miss kutokuhakikiwa.
Hapana, kwa sababu zinaenda kwa mpangilio wake kama zilivyotoka kiwandani.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo kwa dira za maji zinapimwa zote moja moja.
Kama matenki yanapimwa moja moja, kwa sababu kila kipimo kinajitegemea, hakiingii kwa sampuli.
Sawa sawa. Hii ni Wekeza Tanzania.
No.
Hizi ni shughuli zinazofanywa na wakala wa vipimo Tanzania hapa. Ndio, bado tupo Wekeza Tanzania chini ya Benki ya Azania, wakali wa huduma za kifedha hapa nchini.
Karibu Azania Bank na uwekeze kwa tija na faida kubwa. Bondi yangu. Kwa uwekezaji kuanzia 500,000 utapata riba ya asilimia 12.5 kwa mwaka. Riba italipwa kila miezi mitatu. Ofa hii babu kubwa ni kuanzia tarehe 4 Novemba mpaka tarehe 6 Disemba mwaka 2024. Na ukomo wa kuwekeza ni miaka 4. Kwa maelezo zaidi piga simu bure 0800 110 210 au tembelea tovuti yetu www.azaniabank.co.tz au kwenye ofisi za mawakala wa soko la hisa na mitaji. Karibu uwekeze katika hati fungani ya Bondi Yangu. Bondi Yangu, uwekezaji wenye tija. Waraka wa matarajio wa toleo hili la hati fungani umeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA.
Naam, sasa tufahamu masuala ya kibiashara zaidi. Uwekezaji kama huu wa hapa Misugusugu, lakini na sehemu nyinginezo ambapo wakala wa vipimo wamewekeza, umesaidia vipi shughuli za kibiashara? Nizungumze hapa na mkurugenzi wa huduma za kibiashara Bwana Karim Mkorehe, ndio bila shaka jina nimelipatia hivyo eh?
Sawa sawa.
Sasa nikuulize swali moja, kama sio kuna la pili litazalishwa ndani yake. Uwekezaji wa namna hii umesaidia vipi masuala ya biashara?
Tumewezesha kituo hichi kuweza kukagua kuhakiki magari ambayo yanabeba vimiminika takribani magari 60 hadi 70 kwa siku, jambo ambalo linaenda kukuza sasa uchumi, shughuli za kiuchumi katika mitaa, katika maeneo yetu ambayo yanafanya shughuli za kiuchumi. Kwa kipindi cha miaka 5 tumeweza kuhakiki magari yasiyopungua 28,160.
28,160.
160, yes. Magari yanabeba vimiminika mbalimbali, hiyo inajumuisha petroli, diesel na hata mafuta ya kula. Yote yanakaguliwa katika kituo chetu cha Misugusugu. Lakini pia tumeweza kukagua mita, kuhakiki mita za umeme zisizopungua 4449 kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia kati ya 2009 mpaka 2024.
Za umeme.
Lakini tumeenda dira za maji, upande wa dira za maji tumekagua dira za maji zisizopungua 256,752.
Dira za maji.
Kwa hizo zote zinaenda kuchechua shughuli za kiuchumi katika shughuli za kiuchumi zinazoendelea hapa nchini.
Kwa sababu vitu vinaenda huko mtaani na kifaa tayari kimesha hakikiwa kiko vizuri kabisa.
Yes. Yes. Kabisa.
Lakini pia mpunga kwenye taasisi si umeingia vya kutosha?
Sisi tunatoa huduma, hatufanyi biashara. Tunatoa huduma, lakini kwa kutoa huduma kuna ada ambazo tunakusanya ambazo zinaenda kuongeza kwenye pato la serikali.
La serikali.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah. Na kama mnafahamu, sisi wakala wa vipimo tumekuwa na sifa ya kuwa ndio moja ya taasisi zinazotoa gawio kwa serikali kwa haraka sana bila longolongo.
Kwa una bila longolongo.
Yes. Na tumepata zawadi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitupatia zawadi ya kushukuru na kuthamini yale tunayoyafanya.
Hongereni sana. Sasa hongereni sana.
Shukrani.
Sasa pengine ulikuwa ufahamu hili leo umeweza kupata uelewa mkubwa zaidi. Kwa hiyo shughuli nyingi zinazofanywa na wakala wa vipimo, kama unafikiri ni ule mzani ambao unapima bidhaa pale dukani peke yake, hapana, hiyo ni kazi ndogo tu kati ya kazi kubwa ambazo zinafanywa hapo. Umeona uwekezaji huu unagusa mita za umeme, dira za maji, lakini magari hayo vile vile ujazo wake je, ni sawa? Sasa kabla kumzungumza na Doni mwenyewe, bosi mwenyewe, afisa mtendaji wa wakala vipimo Tanzania ambaye yupo hapo kwa hiyo Wekeza Tanzania utamwona, lakini kwanza nizungumze na mteja ambaye amekuja kupatiwa huduma hapa. Nimekuambia maroli anakuja kupima hapo matanki yao, na biashara zenyewe tunazozungumza ndio hizi hapa. Ndio. Afu sasa dereva mwenyewe ni mwanamke. Dada, mambo?
Poa.
Naruhusiwa kupanda? Ngoja nikufuate kwa sababu sauti yako yenyewe ndio.
Panda tu.
Mambo vipi?
Poa poa.
Suka. Unaendeleaje?
Namshukuru.
Hem, niambie tangu umefika hapa umechukua muda gani kuhudumiwa?
Tangu nimefika hapa nimechukua kama dakika 30, kama nusu saa hivi.
Kwa hiyo kama nusu saa hivi. Ni mara yako kwanza kufika hapa?
Nimefika ni mara yangu kama ya pili kufika hapa.
Mara ya pili. Unaonaje huduma zao?
Huduma zao kwa kweli ni nzuri kwa sababu hatukai muda mrefu kama kule Ilala, kwa sababu Ilala sehemu ile ni ndogo, foleni.
Mambo foleni.
Hapa hapana foleni kwa kweli, Ni muda tunatumia muda mchache sana mpaka anaondoka.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Sala Mwanja.
Sara. Unaendesha ndinga kubwa hiyo. Safari za wapi?
Safari Kongo hiyo.
Kongo hiyo. Uogopi? Na wewe unaacha vituo kama madereva wa kiume, maana wengi wanaacha wa sehemu hivi nini.
Hapana, hapana.
Wewe unafanyaje sasa? Sema kweli. Bwana Sara huyo. Chuma hii inaelekea Kongo hapa.
Tunaishukuru sana serikali kwa kweli.
Sawa sawa. Akishukuru serikali kwa namna ambavyo anapatiwa huduma hapa. Ni kituo hiki cha uhakiki masuala ya vipimo. Sasa tuzungumze na bosi mwenyewe, afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo Tanzania, Bwana Alban Kihulla. Bila shaka jina limepatia hivyo.
Umepatia vizuri tu.
Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Tumepitishwa maeneo yote hapa, tumeshapata picha nzuri kabisa na tumeona uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunataka majumuisho sasa, labda kwa kile ambacho mlikitaraji mwanzo wakati mnasema tunaenda kuweka mabilioni ya fedha hapa Pwani, mmekipata na faida zake zikoje? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza ni washukuru kwa kuja kufika kwenye uwekezaji huu mkubwa ambao umefanywa na serikali. Ujenzi wa kituo hichi ulianza mwaka 2015 na ujenzi ule ulichukua takribani miaka 3 na uligharimu takribani fedha za Kitanzania shilingi bilioni 7.3.
Bilioni 7.
Bilioni 7.3. Kwa hiyo utaona kwamba ni uwekezaji mkubwa. Na unaweza ukaona usiione sana hiyo bilioni 7.3 kwa sababu kuna miundombinu ambayo imeenda chini. Kuna visima vikubwa vya kuhifadhia mafuta. Tuna visima takribani 4, vitatu vina uwezo wa kuhifadhi kila kimoja lita milioni moja moja, na kingine pale kwenye chujio kama amepitishwa kina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 2. Kile cha kwenye chujio pale kinatumika kuchuja maji ambayo yameingia kidogo uchafu. Kwa hiyo utaona ni uwekezaji ulifanyika ambao ni mkubwa na ni wa kisasa, ambao kwetu sisi kama Watanzania, kama wakala wa vipimo ni fahari kubwa sana, kwa sababu nchi za majirani, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi za SADC, karibu kila mwezi tunapokea wageni kuja kujifunza kupitia kwenye uwekezaji huu. Lakini sambamba na uwekezaji huu pia tumewekeza vituo vidogo kama hichi katika eneo la Nyamhongolo pale kwenye mkoa wa Mwanza, lakini pia katika mkoa wa Mtwara pale mjini tuna ofisi yetu tumewekeza pia, lakini pia tuna kituo kingine kidogo kwenye mkoa wa Iringa. Ukienda kama unataka kwenda, unatoka mji wa Iringa unakwenda Mafinga, utaona upande wa kulia pale kuna kituo kidogo. Lakini pia tuna kituo cha zamani cha mkoa wa Ilala. Ukipita mtaa wa Uhuru Ilala Boma, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, utaona kituo chetu kidogo. Kile ndio kituo cha zamani toka mkoloni.
Naona mmewekeza sana katika maeneo ya kimkakati zaidi, sehemu zenye bandari hizo na uhitaji zaidi wenyewe.
Hakika. Hakika. Kama unavyojua huduma ya uhifadhi wa mafuta, upokeaji na usafirishaji ni huduma ambayo ni kubwa sana, na ni huduma ambayo inachochea sana uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kabla ya kuja hapa Misugusugu tulikuwa pale Ilala. Ukipita hata leo utaona. Lakini kile kilikuwa ni kituo kidogo. Lakini pia kituo kile kilikaribiwa na changamoto kadhaa. Changamoto kuu zilikuwa kama mbili na moja ya kitaifa. Changamoto kubwa ilikuwa ni eneo lilikuwa dogo. Pale tuna kama square mita 1530. Lakini hapa kama mmezunguka vizuri ni eneo la hekta 2.4, sawa sawa na square mita 30,824 kutoka 1500.
Kutoka 1000 na kitu.
Kwa hiyo tutaona kwamba tulipokuwa tunakuja hapa tulikuwa tuna nia kweli ya kuboresha na kufanya uwekezaji mkubwa. Lakini pili, uwekezaji hapa ulizingatia sana eneo lisiwe mbali na barabara. Kama utakavyoona unatoka tu barabara kuu unaingia.
Ni kweli barabara hiyo hapo.
Ingekuwa changamoto tena kama tungepata eneo ndani kidogo ya hapa, kwa maana ingebidi gharama labda za ujenzi wa barabara. Kwa hiyo tulikuja hapa katika eneo hili ili kuwezesha yale malori yaweze kuingia tu majira yote ya mwaka.
Nyinyi ni watu wa kimkakati, kwa sababu hata roli likipita naweza kuona certificate yangu imeisha, ngoja nizame hapo kidogo hapo watu wakague, alafu niendelee na safari.
Yes. Hakika. Hakika. Kwa hiyo kupitia uwekezaji huu tumefanikiwa. Utaona na kulinganishia tulipotoka Ilala na kuja hapa.
Pia tumepita kwenye dira na mita, na hapo kule unaweza kutia neno.
Yes. Kule neno lipo tena kubwa sana. Unajua dira za maji na mita za umeme ni maeneo makubwa sana ya kimkakati.
Nianze na dira za maji. Kama unavyofahamu, wenzetu wa Wizara ya Maji na mamlaka zote za maji wanapambana sana kuhakikisha maji yamefika katika kila kijiji, katika kila mji. Kwenye ilani ya CCM ukienda, tunasema kwamba tunataka kufikisha maji vijijini kwa 85%, lakini mijini kwa 95%.
Ile 25 ambayo ni mwakani tu hapo.
25 Ni mwakani tu. Kwa hiyo inabidi tufanye uwekezaji kama hivi. Kwa hiyo kama utaona kwenye kituo hichi tumewekeza
Unaweza kusema sio mwakani, miezi miwili, mwezi mmoja ujao.
ijayo hapa. Lakini tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri kwa sababu tulijipanga muda mrefu. Kama ulivyoona tuna mtambo wa kisasa pale kwa ajili ya kuhakiki hizo dira za maji. Mtambo ule tulinunua kwa gharama kubwa sana. Lakini pia tuna mitambo saidizi 13 ambayo tumeweka kwenye mikoa tofauti tofauti iliyoko hapa Tanzania bara. Lakini sasa hivi tunaendelea kuwekeza, tuna mtambo mmoja mwingine wa kisasa unakuja hivi karibuni tutauleta hapa nchini na utakaa kwenye kituo hichi hichi.
Ambao pia na swala la mita.
Mita za maji, Dira za maji utakaa hapa hapa, kwa maana kwamba ule wa kisasa ukizidiwa basi tunakuwa na mwingine.
Dira. Na mwingine hapo, sawa sawa.
Sasa hivi ule tulikuwa tunafanya kazi nao unafanya kazi masaa mengi sana. Kwa hiyo tukaona tuendelee kuwekeza kwa kuleta mtambo mwingine. Lakini kabla ya mwezi wa 5 mwakani tutanunua tena mtambo mwingine wa kisasa ambao tutaupeleka katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tunajenga pale kubwa kwenye mkoa wa Kilimanjaro, kwa hiyo tushatenga na nafasi pale, mtambo ule tutaupeleka pale katika mkoa wa Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Lakini tuna mitambo tunaita mitambo saidizi ya kuhakiki tena mita za maji ambayo tulitengeneza kwa kutumia wataalamu wa ndani wanaopatikana katika shirika la wenzetu la SIDO. Kwa hiyo tuna mitambo saidizi 13, lakini yenyewe sasa tunatamani kuiboresha kwa kununua mitambo sasa ya kisasa. Ile ilikuwa tu ya kututoa wakati tunaanza, lakini sasa hivi tunaweka bajeti zetu vizuri ili tuwe na mitambo sasa ya kisasa. Serikali sisi ndio wauzaji wa umeme kupitia shirika letu pendwa la TANESCO, kujiridhisha kwamba TANESCO inapata tozo ambayo ni sahihi.
Na umeme mwingi unakuja, unajua Rufiji kinachofanyika kule.
Sawa sawa kabisa. Ndio lengo utaona sasa sisi kama wakala wa vipimo tumewekeza kwenye mitambo sasa ya kuhakiki mita za umeme, lakini pia kusapoti jitihada za serikali za kusambaza umeme katika kila kijiji kupitia wenzetu wa REA. Kuna REA 1, mradi wa REA 1, REA 2 na REA 3. Kwa sisi pale jukumu letu nini? Kuhakikisha sasa mauzo yanapofanyika kupitia mita, mita ile inasoma sahihi, ili serikali ipate tozo yake ambayo ni sahihi, lakini mwananchi naye alipie kwa gharama kulingana na kiasi cha umeme ambacho ametumia. Kwa hiyo kuwe na tunaita win-win situation. Serikali ipate kitu sahihi, lakini na mtumiaji alipie kitu ambacho amekitumia.
Sasa
Sana.
serikali ikijinasibu kwamba inataka ipeleke huduma za maji ama ifikishe maji, isambaze, si tu katika kusambaza, sasa hata katika utumiaji pale panahitajika mita ile 85% vijijini na 95 mjini. Wakala wa vipimo wamehusika kwa kiasi kikubwa sana. Pengine ndio maana serikali ama Chama cha Mapinduzi kikawa na ilani hiyo, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa uhakika tutafikia wapi sisi kwa kupitia kwa wakala wa vipimo. Tukiweka mambo sawa pale, basi maji yatakuwa na huduma hizo zitakuwa zinafika vizuri sana kwa walengwa hawa. Mkurugenzi, afisa mtendaji, nikushukuru sana na Mungu awabariki sana.
Karibu sana. Amin.
Sawa sawa, asante sana.
Karibu sana. Asante sana.
Ndio tunajaribu kukuelezea wewe mlaji ama mtumiaji namna gani serikali imekuguswa kupitia wakala wa vipimo hapa nchini Tanzania. Na kwa kusema hivyo basi tunahitimisha show yetu kwa siku ya leo, ama movie yetu hii. Mimi nasema hii sio kipindi, hii ni movie ama ni platform ambao wawekezaji wanajinasibu hapa ama wanakuonyesha wapi uende ukawekeze wewe Mtanzania na hata ambaye sio Mtanzania, kuiangazia Tanzania kwa undani zaidi. Ndio maana TBC kwa kushirikiana na Benki ya Azania ambayo tunawashukuru sana, tukasema tulete hili jukwaa hapa la kuonyesha wawekezaji hapa nchini Tanzania, taifa liendelee. Tanzania ikiendelea, basi Afrika vile vile imeendelea. Mimi ni Halid Gangana, asante sana, mpaka tena siku nyingine, niendelee kuenjoy mazingira ya hapa. Ndio nimesahau kusema bwana, hapa pia ni utalii ndugu yangu.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.
Karibu Azania Bank na uwekeze kwa tija na faida kubwa. Bondi yangu kwa uwekezaji kuanzia 500,000 utapata riba ya asilimia 12.5 kwa mwaka. Riba italipwa kila miezi mitatu. Ofa hii babu kubwa ni kuanzia tarehe 4 Novemba mpaka tarehe 6 Disemba mwaka 2024.
Na ukomo wa kuwekeza ni miaka 4. Kwa maelezo zaidi piga simu bure 0800 110 210 au tembelea tovuti yetu www.azaniabank.co.tz au kwenye ofisi za mawakala wa soko la hisa na mitaji. Karibu uwekeze katika hati fungani ya Bondi Yangu. Bondi Yangu, uwekezaji wenye tija. Waraka wa matarajio wa toleo hili la hati fungani umeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, CMSA.